Receive my answers.
Nitapokea majibu yangu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
We are talking the story of Jehoshaphat.
Tunaongea kuhusu hadithi ya Yehoshafati.
In times of darkness,
Wakati wa giza,
difficulty and discouragement
wakati kuna shida na kuvunjika moyo
occasioned by low conditions of things
na inayoletwa na mambo ambayo ni ya kusumbua
among believers in God,
katikati ya waumini ndani ya Mungu,
there is a fact
kunao ukweli fulani
that our faith
kwamba imani yetu
must count on God.
lazima itegemee Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Even to the last bit,
Hata kwa hatua ya mwisho,
my faith counts on who? On God.
imani yangu inamtegemea Mungu.
Yeah, my faith counts on who?
Inamtegemea Mungu.
Yes. And God. On God. And God will always answer faith.
Na Mungu kila wakati atajibu imani iliyo hai.
Because God is the author of faith, God must also always answer what? Faith.
Maana Mungu ndio mwanzilishi wa imani, naye atajibu imani.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's what I have for you personally, for our church, for everyone who is seated here.
Na hiyo ndio niko nayo kwa wewe binafsi, kwa kanisa letu, kwa kila yote.
God must answer faith.
Mungu lazima ajibu imani.
My God must answer a living faith.
Mungu lazima ajibu imani iliyo hai.
And I believe, even for you, that God is changing your circumstances.
Na naamini hata kwako Mungu anabadilisha hali yako.
Do something like this. God is changing your circumstances.
Mungu anabadilisha hali yako.
Fanya namna hii.
Fanya kidole hivi.
God is doing what?
Anabadilisha.
Raise up your hand and say, God is changing my circumstances.
Mungu anabadilisha hali yangu.
It doesn't matter where you live.
Haijalishi unaishi wapi.
It doesn't matter where you stay.
Haijalishi unaishi wapi.
It doesn't matter what you are thinking now.
Haijalishi unafikiria nini sasa.
Everything that you are thinking in your head, get it away from your head and start expecting a miracle for yourself.
Chochote unawaza kwa kichwa yako, itoe kichwani. Anza kutegemea muujiza.
Raise up your hand and say, I expect a miracle.
Sema natarajia muujiza.
Shout again, I expect a miracle.
Natarajia muujiza.
And God is changing my circumstance.
Na Mungu anabadilisha hali yangu.
Even I myself today, I feel like raising my vision.
Hata mimi mwenyewe naisikia kuyaona maono.
My vision is not what you are seeing here.
Nainua maono yangu.
It is something very different.
Maono yangu.
Hallelujah! And because I know when God says something, He will always do it.
Haleluya. Maana najua Mungu akisema kitu ataifanya.
Hallelujah! Raise up your hand and say, my vision is changing.
Haleluya. Sema maono yangu yanabadilika.
Shout and say, I'm changing my vision.
Nabadilisha maono.
Oh, I am changing my what?
Nabadilisha maono.
My vision.
Maono.
Hallelujah.
Haleluya. Yeah.
When our lives are down,
Wakati maisha yetu yako chini,
by faith we must always count on who?
kwa imani lazima tumtegemee Mungu.
Hallelujah.
Amen.
We must count on God.
Lazima tumtegemee Mungu.
You have counted on your neighbors.
Umewategemea majirani wako,
You have counted on your leaders.
umewategemea viongozi wako,
You have counted on many other people.
umetegemea watu wengine tu wengi,
You have counted on your education.
umetegemea masomo yako, lakini haujapata msaada.
But it has not helped you. But our faith says today,
Lakini imani yetu inasema leo
at whatever circumstance,
kwamba kwa hali yoyote ile,
even when we are being told you are going to die,
hata unapoambiwa unaenda kufa,
my final say comes from the Lord.
kwamba usemi wangu wa mwisho ni kutoka kwa Bwana, unatoka kwa Bwana.
It comes from the Lord, my Savior. Hallelujah.
Haleluya.
Because he's the one going to take care of him or me.
Kwa sababu ndiye atakayenishughulikia.
Why am I so much about that? Why do I agree with that?
Mbona naongea kuhusu hii? Mbona nakubaliana na hiyo?
Because I know where I was born.
Maana najua nilizaliwa wapi.
It is by the grace of God I am standing before you.
Ni kwa neema ya Mungu nasimama mbele yenu.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Iko hapa.
Bwana asifiwe sana. Niko wapi?
Ndio hapa.
Ndio hiyo hiyo, leta hapa.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
In 2 Chronicles chapter 20,
Mambo ya Nyakati mlango wa 20.
very quickly we move there,
Tunasonga pale kwa haraka.
but we are not reading it. Let's go fast.
Wacha twende tu kwa kasi.
Here, Jehoshaphat, the king of Israel,
Hapa Yehoshafati mfalme wa Israeli
was under very heavy pressure indeed.
alikuwa amezingirwa na taabu kubwa na hitaji.
He was pressurized so much.
Alikuwa na msukumo wa matatizo mengi.
He had recently returned
Alikuwa amerudi karibuni
from exile,
kutoka kule uhamishoni ama kwa makimbizi, kutoka kwa ufungwa,
from bondage, and he's trying to bring the country together.
na anajaribu kulirejesha taifa pamoja.
He's just trying to bring the country together.
Anajaribu kurejesha taifa pamoja.
And now he's very under pressure indeed before he does what he's supposed to do.
Na yeye anazingirwa na hali ngumu ya kufanya uamuzi fulani.
This was a dark moment in his life.
Huu ulikuwa ni wakati mgumu wa giza katika maisha yake.
It was a dark what?
Ulikuwa wakati wa giza, wakati mgumu kwa maisha yake.
Moment in his life. And we all pass through dark moments.
Nasi hupitia hali ngumu wakati fulani.
There is a time you wanted to do something.
Kuna wakati ulitamani kufanya kitu,
You were having plans to do something.
ulikuwa na mipangilio ya kufanya mambo fulani,
But something comes now.
lakini kitu kinatokea, kitu kinainuka ambayo inakushusha chini,
Something arises which puts you down. And you are in a very dark situation.
na unajihisi uko katika hali ngumu sana ya giza,
You do not know even what to do.
haujui ufanye nini.
This was a dark moment.
Huu ulikuwa ni wakati mgumu.
Very many of us who are here
Watu wengi ambao tuko hapa
have gone through dark moments in their lives.
wamepitia hali ngumu za uchungu katika maisha yao.
And I know there are people going through dark moments here.
Na najua kuna watu wanapitia hali ngumu
And you have got a lot of pressure in you.
na uko na msukumo ndani yako.
People try to advise you.
Watu wanakushauri,
You try to go, even you can be sick because of the pressure. Go to hospitals.
hata unaenda katika hospitali kwa sababu ya hiyo hela, msukumo,
There is a time you find yourself lonely.
unajihisi uko pweke.
The Bible says, it came to pass after this also that the children of Moab
Biblia inasema kwamba baada ya haya ikatokea kwamba wana wa Moabu
and the children of Ammon,
na wana wa Amoni
and with them others besides the Ammonites.
na pamoja nao wengine pia wakakuwa pamoja na wale wa Ammonites,
Now Ammonites, they came against Jehoshaphat in battle.
wakakuja kinyume cha Jehoshafati vitani.
They came against who?
Jehoshafati katika vita.
Jehoshaphat in where? In battle. When he's so much down, wanting to plan things, he has put his plans in place.
Yani amepanga mipangilio yake vizuri kabisa.
Now, a war has broken.
Sasa vita viko pale, tunamkondolea macho, na anajua
And he knows he doesn't have power
hana uwezo
to defeat those enemies.
wa kushinda hao maadui.
Those enemies know, they know his power.
Hao wanajua hana nguvu,
They knew he cannot do anything to them.
walijua hawezi wakafanyia lolote.
They are going to be annihilated or to be destroyed completely.
Yaani walijua watawaharibu hao watu kabisa,
And he feared he was going to be made a slave.
na akaogopa kuwa atafanywa mtumwa.
Yet the people who are killing him,
Na hali watu wanaomuua
they are people who know him.
ni watu ambao wanamjua,
They are his relatives.
ni watu wa ukoo wake,
They have worked together.
wamewahi fanya kazi pamoja,
All of them, they have one father,
wote wako na baba huyo mmoja Abrahamu.
Abraham. Now they have come to destroy these people.
Sasa wamekuja kuharibu hawa watu walikuwa na Yehoshafati.
Jehoshaphat is the king of Judah.
Yehoshafati mfalme wa Yuda,
And Judah has only 2 tribes.
na Yuda iko na kabila mbili,
And Israel has got 10 tribes.
Israeli iko na kabila 10.
And Israel has been praying for Judah to be defeated.
Na Waisraeli wamekuwa wakiomba wa Yuda washindwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
What did this Jehoshaphat do?
Yehoshafati alifanya nini?
What are you going to do with your situation which is in your heart right now?
Utafanya nini na hali ulio nayo ndani ya moyo wako?
Where your own brother is laughing at you.
Wakati ndugu yako mwenyewe anakuchekelea,
He is laughing at you. He wants you to be killed by these enemies.
anataka uuawe na maadui, utafanya nini?
What are you going to do? This restored community, the community which has just been restored,
Hii jumuiya ambayo imerejeshwa tu,
they have been harassed
ambao wamesumbuliwa
by the descendants
na wale wa ukoo wao
Of those same people.
Wa ukoo huo huo.
Let me say that most difficulties which we face
Wacha niseme shida nyingi ambazo si hupitia
in life from our descendants are mostly from our descendants,
katika maisha zinatokana na watu wa ukoo wetu,
because they are used to us.
kwa sababu wametuzoea.
Shida nyingi unaopata zinatoka mingi kwa wandugu zako ambao wamekufanya nini?
Kwa nyumbani tu wamekuzoea.
Wamekuzoea. Nani amewahi kuona hiyo? Vita mingi mnaopigana naye nikute kwa majirani yenu, cousin yako anapata nini, uncle nani anataka kukunyang'anya vitu vyako, hana nini, inatoka, it comes from within our families
Umeona? Inatoka tu katikati ya jamii,
because they are used to us and they are full of jealousy.
maana wametuzoea na wako na wivu mwingi. Wivu,
Full of what?
wivu,
Sema wivu.
wivu
They are full of jealousy, hate,
na chuki,
and ready to outdo you
na wako tayari kutaka kukushinda
and put you down.
na kukuweka chini.
There is nothing you can do
Hakuna lolote unaweza fanya
that will impress enemies sometimes.
ambalo litawafurahisha maadui wakati mwingine,
It is a constant war.
kwamba ni vita vya kila daima.
Even people who are fighting Nehemiah were not just were not from very far.
Watu waliokuwa wanapigana na Nehemia hawakuwa watu wa mbali, walikuwa watu wa ukoo wake.
They were relatives. Nehemiah chapter 2 verse 19. Let's read that one.
Nehemia 2:19.
Chapter 2 verse 19.
Nehemia mlango wa 2 mstari wa 19.
You have it there.
Kunao ndio iko pale.
2:19.
2:19. 19.
But when Sanballat,
Ndio, lakini wakati Sanballat
the what? Horonite, and Tobiah, the servant, the Ammonite.
na Tobiah,
You can read there is Ammonite, the same people fighting who?
Ammonite.
And they get Tobiah, the Ammonite official, and Geshem, the Arab, heard of it. They laughed at us and despised us and said, what is this thing that you are doing?
Say, yeah, is this thing that you are?
Will you rebel against the king? If you read all those of Nehemiah, even chapter 4, verse 1 to 3,
Hata Nehemia mlango wa 4 ukisoma 1 hadi 3, 7 hadi 9,
7 to 9, Nehemiah chapter 6, verse 1 to 4, and 13,
Nehemia mlango wa 6 1 hadi 4 na 13,
they come with their friends, their neighbors.
wanakuja na marafiki na majirani,
Yet the Moabites were the children of Esau, the brother of Jacob.
ila hali Moabite walikuwa watoto wa Esau ndugu yake nani? Yakobo.
And so there is a constant fight against you from within the people you know.
Kuna vita vya kila daima kutoka kwa watu unaowajua.
Now, the first time it came,
Mara ya kwanza ilipokuja,
people ran to inform Jehoshaphat.
watu wakaenda kumfahamisha Yehoshafati.
Wewe lazima ujue mtu anapokuletea maneno ujihadhari sana. Because mtu huyu vile anavyokuja unaweza hata kufa. Anakuja anakuambia Pastor, kanisa imemalizika.
Kwisha.
Kanisa kwisha.
Kwisha.
Unasikia ndani ya tumbo inaenda shap.
Chusha.
Hata kabla hujasikia vizuri unasema wacha niamuke niende kuangalia kwa kwanza. Kwa hivyo walileta habari kwa njia mbaya. Walileta habari kwa njia gani?
Mbaya.
Mbaya, kumstua huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Jehoshaphat.
Yeah, Yehoshafat.
Where did I put it?
Iko hapo, iko hapo, iko hapo.
Sasa walileta kwa njia nini?
Mbaya.
Mbaya. Watu wengi sana wamepokea habari za mauti na nini wakafa, na baadaye ikasemekana sio huyu alikufa, ni mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
So now,
Hapo sasa.
hii kitu kina maneno mengi sana. They ran to inform Jehoshaphat.
The people,
Watu
as you know, they are ever quick to run with evil tidings.
ambao wako tayari kukuja na habari mbaya.
Wakisikia umepata kitu kizuri hawakuji kukuambia. Lakini habari mbaya watu wanapenda kufanya nini?
Kueneza
Kubeba na kukufanya nini?
na kutembeza.
Na kukuletea. Watoto yako wanamalizika. Oh, ng'ombe zako zote zimechukuliwa na maji. Na labda ni kamoja kalichukuliwa. Kifika huko umekuwa
Mgonjwa.
mgonjwa. So
Basi
waliambia there is coming a great multitude
kaambia kuna kuja kundi kubwa
against you
ambao linakuja kinyume chako,
from beyond the sea and on this side of Syria.
kwamba upande wote wa Syria na ng'ambo ya bahari.
I don't want to read it further
Sitaki kusoma zaidi,
because it has got a lot of things inside there.
maana hayo mambo ni mengi sana.
But
Lakini
despite what we are facing,
bila kuzingatia yale tunayopitia,
you have tried to build a church, it is becoming impossible.
umejaribu kujenga kanisa kama haiwezekani,
Things are not going the way that you want them to go.
mambo haendi vile ungependa yaende.
I know some of you are struggling.
Najua baadhi yenu mnang'ang'ana,
What can I do to expand my church?
nitafanya nini ili nipanue kanisa langu?
It has remained the same level with a few people for many years.
Limebakia katika sehemu ile ile na watu wachache kwa miaka mingi.
Some are struggling in their families.
Wengine wana shida katika jamii,
Lord, will I ever come out of this place?
kwamba Bwana, nitawahi toka katika hali hii.
Every time I have a problem of school fees.
Kila muhula niko na shida ya karo ya watoto,
All children are not doing well in school.
kwamba watoto hawafanyi vizuri shuleni.
Can they be able to have a future?
Je, watakuwa na siku nzuri za usoni?
What am I going to do?
Nitafanya nini?
In my family, we are sick all the time.
Kwa jamii yangu sisi ni wagonjwa kila wakati.
What are we going to do?
Tutafanya nini?
We look like poverty is looking at us.
Tunaonekana kama umaskini unatuangazia tu macho,
And there are calamities which come, which are horrible.
na kuna matatizo ambayo huja ambao ni mabaya,
And they never end in your family.
na kwamba haziishi katika jamii.
Take an example of Matiba, worked so hard.
Angalia kwa mfano, Matiba alifanya kazi kwa bidii sana.
He was the most hardworking official in Kenya, we can be able to say, during his time.
Alikuwa mmoja wa watu waliofanya kazi kwa bidii sana kwa wakati wake.
He hated corruption.
Alichukia ufisadi
And they say he cared for people so much.
na akawajali watu sana,
But now a small thing happens.
kwamba kitu kidogo kinafanyika,
He's taken in detention.
anapelekwa katika kizuizini
And he gets problems. He becomes sick.
na anapata shida na hata maradhi,
His high blood pressure was high.
kwamba msukumo wa damu ukawa uko juu.
When he got a stroke, they still left him down there for a week.
Alipopata stroke akaachiwa amekaa huko kwa wiki mzima.
And when he came out of there, if he was not a rich man, he could have just died there.
Na alipotoka hapo, kama angekuwa mtu tajiri angekufa tu.
But I want to let you know this.
Nataka ujue
All his businesses which he has met,
biashara zote ambazo amefanya,
he lost everything
alipoteza kila kitu ambaye alikuwa ameifanyia kazi.
which he had worked for. These are satanic calamities which come in people's life.
Hii ni majanga ya kishetani ambayo yanakuja katika maisha ya watu.
But I want to give you good information.
Lakini naomba nikupe habari njema.
Let's go back to Psalm 46.
Turejelee Zaburi 46.
Because first, Jehoshaphat said, Lord, you know I cannot do anything to these people.
Kwanza, Yehoshafat alisema, Bwana, unajua siwezi kuwafanyia lolote hawa watu,
They are a sea of humanity.
kwamba wao ni watu chungu nzima,
They are going to finish us.
watatumaliza.
But today I am challenging you
Lakini leo nakutia changamoto.
that you did not give this.